Kazi ambayo inafanyika pale katika kufanya kutibu yale maji machafu ni kazi ambayo ni super, inafanyika vizuri sana. Na lengo ni nini? Kwa sababu baada ya kuyatibu wanayapeleka katika Ziwa Victoria. Sasa Ziwa Victoria ni chanzo cha maji ya kunywa. Kwa hiyo ningependa kutoa tu wananchi kuwatoa hofu kwamba kwa kazi ambayo inafanywa na lile bwawa lile lililoko pale, kwa kweli wanafanya kazi nzuri, na wanapokuwa wanaweka kwenye ziwani kule sio kwamba wanakwenda kuchafua, ni safi. Yani kwa kweli ni vizuri tu katika kiwango kinachotakiwa cha kimataifa. Sasa tumekuja hapa sasa kwenye kiwanda cha bia kwa sababu kiwanda cha bia ni mojawapo ya viwanda ambavyo vinatumia maji mengi. Kwa mfano upande huku katika bonde letu la Ziwa Victoria, tumeambiwa kwamba wanatumia karibuni lita 930,000,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ni maji mengi sana ambayo wanatumia hapa. Sasa je, wakiyatumia na kuzalisha bia, wanazalisha na wao uchafu. Na ndio maana tuko hapa sasa. Angalia ule uchafu nyie mnaupeleka wapi na mnautibu namna gani?
Tumeona jitihada ambazo wanazifanya kuhakikisha kwamba maji machafu yanatoka kwenye matumizi mbalimbali tibiwa na kwenda katika viwango vya ubora kulingana na sheria zilizowekwa.
Maji yote yale yanatakiwa, maji kwa matumizi ya aina yoyote yale, maji yanatakiwa yatimize viwango vinavyotakiwa. Matumizi yanatofautiana.
Sisi tumeweza kufanya uwekezaji wa zaidi ya bilioni 2.7 hivi kwa ajili ya kusafisha maji taka. Hii ni kwa mwaka jana kuja mwaka huu, lakini vile vile kwa mwaka 2017 tulifanya uwekezaji wa zaidi ya bilioni 7 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasafisha maji taka. Kwa hiyo kwa kule ndani tunasafisha kwa kutumia system ambayo tunasema ni anaerobic system, ambayo inatusaidia katika kuhakikisha kwamba tunapunguza kile kiwango cha maji taka kwa asilimia 80 mpaka asilimia 90.
Majitaka yote ambayo yanakusanywa kwenye mji wa Mwanza yanaratibiwa hapa kwa maana ya kuchujwa na kufikia vile viwango vinavyohitajika. Haya hapa kunakuwa na presence ya oxygen kwa kiasi kikubwa, na design depth yake hii ina favor hiyo condition, na tuna design depth ya mita 1.2 mpaka mita 1. Kwa hiyo kwa hali hiyo, kwa maana sasa oxygen itaingia na kila kitu kitafanyika, mabwawa yanachujwa zaidi, wadudu wanakufa. Na ukiangalia kwenye hii stage ya tatu haswa ni kuondoa wale wadudu ambao wapo kwenye maji. Sasa inaenda kwenye series, kwa maana tuna series sasa ya mabwawa 6. Sasa ikishaenda mpaka ikifika bwawa la mwisho, wakati anatoka kuingia ziwani, ndipo ambapo tunachukua vipimo kuhakikisha kwamba maji yetu yanafikia zile standard za kuweza kuruhusiwa kuingia kwenye ziwa au kuruhusiwa kuingia kwenye mazingira.